Karibu sana mpenzi mtazamaji wa KNM TV. Asante kwa kufuatilia My Story His Glory. Tangia tulipoanzia kipindi hiki, Mungu aendelee kubariki na aendelee kuinua. Hivyo basi leo tuko na mgeni hapa studioni ambaye anataka kushuhudia matendo ya Mungu. Nilikwambia mtazamaji wangu kwamba tunawapea watu fursa ya kuweza kusema yale Mungu ameweza kuwafanyia. So leo studioni niko na mgeni ambaye ataweza kutuambia ni nini hiki ambacho Mungu ameweza kumfanyia. Mungu amemtoa mbali, amemuinua, imekuwa safari. Hii si story yangu, bali ni story yake. Hivyo basi karibu sana.
Asante.
Tuambie majina yako kamili.
Majina yangu naitwa Muricho Ruben David, mkazi wa Nakuru County, mzaliwa pia wa Nakuru County, katika maeneo moja ilikuwa naitwa Nyandarua. Nyandarua huko ndipo tulipozaliwa, tukakuja tukaishi katika shamba la Olbonata. Tukaishi kule, huko ndipo tumelelewa, we've been brought up from that point. Tumeendelea hivyo na maisha hayajakuwa rahisi na hayajakuwa ngumu, yamekuwa hapo ya kadri, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya neema nyingi juu ya maisha yetu.
Naam, Muricho ni mzaliwa wa ngapi?
Watano katika jamii ya watu sita.
Je, ulianzia masomo yako wapi na yaliweza kufika hadi wapi?
Nimekuwa katika shule ya Olbonata, shule ya msingi ya Olbonata. Nimesomea pia katika shule ya Banita Secondary. Hivyo basi nikakuja baadaye nikarudia, nikakaa baada ya muda fulani nikarudi shuleni pia. Kwa hivyo masomo ya shule yamekuwa na mikakati, yamekuwa na mikakati ya hapa na pale. Imekuwa katika hali ya kusoma na kukatisha kwa sababu ya changamoto ambazo inakumba watu katika maisha. Naam.
Je, masomo yako yaliweza kufika hadi wapi?
Mimi nimesoma, wakati nimesomea katika shule ya Olbonata tulikuwa tunaishi katika shamba ya Mokamo. Lakini sasa nasema kwamba nimesomea mpaka ukufunzi. Again I'm a professional mediator.
Ukisema ulilelewa katika familia ya watu sita, changamoto hazikosangi.
Naam. Naam.
Je, wakati ambapo ulikuwa unasoma ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unakumbana nazo?
Changamoto chungu mzima. Kuna umaskini ambayo inakabili watu katika jamii, na mimi kama mtoto wa tano nimefanya kazi ya kupika pombe, kupika pombe ama kazi ya ugema. Nimefanya kazi ya kupika pombe, na pia kuna upanzi wa tumbako. Upanzi wa tumbako pia nimepanda. Baba yangu alinitumia sana katika maeneo hiyo ya nikiwa darasa la sita. Nikiwa darasa la sita nasema nimepika pombe aina ya busaa.
Naam.
Pombe aina ya busaa, ninashughulika shughuli zote mpaka kutengeneza. The fortunate thing, sikuwa nakunywa mchana, lakini ikifika usiku nilikuwa nakunywa hiyo pombe. Pia upandaji wa tumbako, uchanjaji wa tumbako, na pia kukausha na kuweka kwenye magunia. Hiyo ilikuwa ni kazi yangu.
Naam.
Baba alinitumia katika maeneo hiyo. Nimeuza pombe ya busaa, mimi ndio nilikuwa na karanga mkarango. Tulikuwa tunaita mkarango. Natengeneza hiyo busaa, inakaa overnight, alafu asubuhi ninakamua. Kuna kitu naita kukamua. Naweka kwenye gunia, unafinya, unatoa mchicha, unatenganisha mchicha na maji. Kwa hivyo nimefanya kazi hiyo na nikiwa darasa la sita. Naam.
Na unajua ukizungumzia ukiwa darasa la sita unakaa kwamba ulikuwa na umri mdogo sana.
Naam.
Je, masomo yako hayakuweza kuathirika?
Masomo hayakuathirika kwa sababu wakati mwingi, wakati shule imefungwa ninatumika katika habari hiyo, na nashukuru kwa sababu wakati mwingine polisi walikuwa wanakuja, pia mzee wetu alikuwa anaenda ananunua chang'aa, tunakuja tunatengeneza, tuna dilute, tunaweka kwenye machupa. Kuna machupa yalikuwa yanaitwa machupa ya Treetop. Na wakati mwingi ninavaa kabuti mzito, ninaingisha machupa huko ndani, na tunaficha msituni of course. Wakati mwingine polisi wanakuja, wakati wanaingia kwa nyumba tu hivi, watu wakiwa wanatumia hiyo pombe, mimi natoka nje, na mimi ndio niko na mzigo. Kwa hivyo ninatoka na mzigo wangu, ninatoka nje. Kwa hivyo polisi wanapambana hapa, wanakuta hakuna evidence, wanawachilia maneno hayo yakiwa namna hiyo.
Naam.
Naam.
Je, wale ambao walikuwa wakubwa wako, walikuwa wanahusika katika kutengeneza busaa ama kupanda tubako?
Hawakuhusika, hawakutumiwa sana katika njia hiyo, maanake walikuwa katika shughuli zao na pia walikuwa vichwa ngumu. Mimi nilikuwa mtoto mtiifu sana, lakini kumbe mtiifu katika mambo haya ambayo hayana faida. Na upikaji wa pombe ni mambo ambayo hayana faida kabisa katika jamii.
Naam.
Inaathiri jamii. Inaweza fanya watu wasisome kwa sababu pia ina laana ndani yake.
Naam.
Je, wazazi wako wawili walikuwa wanahusika katika kutengeneza hii busaa?
Hapana, babangu peke yake ndiye alihusika katika habari hiyo ya upikaji wa busaa na kuuza busaa. Na sana sana mimi nilikuwa nafanya hii biashara, nilikuwa katika production na katika mambo ya uuzaji. Yes.
Alright, so ukamaliza darasa la sita, ukaendelea bado na masomo yako.
Nilienda masomo yangu mpaka darasa la 8, nikamaliza darasa la 8. Mara ya kwanza sikupita. Kwa hivyo nikawa kwamba hakuna pesa hata ya kuenda katika shule ya upili. Nikawa nikakaa kwa muda fulani, alafu pia nikarudia darasa la 8. Nikaweza kuendelea kutoka hapo, nikajiunga na shule ya upili. Lakini shule ya upili kujiunga ilikuwa ni kwa njia ya miujiza sana. Miujiza sana kwa sababu wazazi hawakuwa na pesa kwa kweli. Hata kama ilikuweko hawakuwa na maana ya masomo. Lakini mamangu akawa katika kipaumbele kuweza kunishughulikia niweze kuingia katika shule. Wakati huo ulikuwa nalipwa pesa kidogo, shilingi 5,000 labda kwa mwaka. Shilingi 5,000. Kwa hivyo mama alijikaza kabisa kwa upande wake, nikaweza kujiunga na shule ya kutwa. Shule ya kutwa ya Banita.
Naam.
Yes.
Masomo yako ukaweza kumaliza hadi darasa la 8. Je, baada ya darasa la 8 ulienda wapi?
Nilienda katika shule ya Banita Secondary School, shule ya kutwa ya Banita, na nikaendelea kule hadi nikamaliza.
Naam.
Nikamaliza, lakini kwa njia ya miujiza sana, manake wakati mwingine nilikuwa natumwa nyumbani kuendea school fees ambayo haikuwa, ilikuwa ni shida kubwa sana. Singeweza kupata school fees, natumwa nyumbani. Nakaa muda mrefu mpaka nakujiwa tu, naambiwa kuja tu uendelee kusoma. Na nilikuwa mwerevu, lakini sasa kwa sababu ya changamoto zile, nilikuwa naenda pia kufanya kazi za sulubu ili kwamba kuweza kujikimu maisha. Nilikuwa nakomboa nyumba, nyumba kwa siku hiyo nilikuwa nalipa kwa shilingi 100. Kwa hivyo nikipata pesa kidogo during the weekend, naenda kulipa nyumba, naweza kununua chakula kwa nyumba yangu ili kuanza kuweza kuendelea na maisha. Maisha haikuwa rahisi, maisha ilikuwa ngumu.
Na unaposema kwamba ulikuwa unajilipia nyumba, je, wale ambao walikuwa wakubwa wako vile vile walikuwa wanafanya vile ulikuwa unafanya?
Naam. Mambo yao sikuweza kujua sana, manake tulitawanyika, mimi nikaishi peke yangu. Nilianza maisha ya kuishi peke yangu kwa nikiwa kidato cha kwanza. Na nikajiendeleza katika njia hiyo, kwa njia yangu peke yangu. Na nilikuwa nikitafuta vibarua, kazi ya mikono. Kwa naenda naomba kazi kwa mtu ananipatia, naye ananipatia chakula, pia ananipatia pesa. So nakuja na jiendeleza kutoka hapo.
Naam.
Na jambo lingine ambalo nilifunzwa na mchungaji mmoja, mambo ya kutoa fungu la 10. Tulikuwa nalipwa kwa siku moja shilingi 80. Lakini huyo mchungaji alikuwa anasisitiza lazima utoe fungu la 10. Kwa shilingi 80 ni pesa ngapi fungu la 10? Shilingi 8. Basi weka kwenye bahasha, peleka kanisani.
Peleka.
Sio yako, hiyo ni ya Mungu. It has been set apart for God.
Naam.
Mambo ya fungu la 10.
Naam. So kidato cha kwanza umeweza kuishi peke yako na bado ulikuwa unaendelea na masomo yako.
Naam. Naam.
Masomo haya yaliweza kufika mpaka wapi?
Nilipomaliza basi nikakuja nikakaa nyumbani, nikaanza kufanya kazi. Kazi ya sulubu katika mashamba ya watu. Baadaye nikaajiriwa katika shamba moja la maua kama bawabu. Baada ya miaka 6 pia nikawa kwamba nitawacha ile kazi. Nikawacha ile kazi na kutoka hapo maisha yakachukua mkondo mwingine. Naam.
So tumefika mahali ambapo masomo bado inaendelea.
Naam.
So ukaendelea hadi kidato cha 4 wakati huo?
Nimemaliza kidato cha 4 ndio. Nimefanya kazi. Nikafanya kazi kwa miaka yapata kama miaka 10, nikakaa nyumbani miaka 10. Nikaanza mkondo mwingine. Nikasikia kwamba hata katika kazi ile ya bawabu sijatosheka, nataka kuchukua maisha yangu ichukue mkondo mpya. Na nikaamua kwamba nitarudi shuleni tena. Nikaanza kufikiria mambo ya kurudi shuleni. Lakini fedha itatoka wapi? Who is the financer? Na mambo kama hayo yakanisumbua sana. Na nilikuwa kanisani, nilikuwa mwombezi sana. Mungu akanisaidia kabisa kuomba. Na nikafikiria vile ambavyo pia nitaweza kupata mchumba, mambo kama hayo.
Naam.
Mambo kama hayo yakakuwa mbele yangu. Na nikashindwa nifanye namna gani. Sina pesa, sina nini. Na nilikuwa kanisa moja, na kanisa moja hiyo ilinishikilia sana katika mambo ya maombi, na hadi nilipopata nyumba, nilipopata jiko.
So unataka okay, ulikuwa unataka kuoa na ulikuwa unataka kurudi shule.
Naam.
So ile ambayo imetangulia ni wewe kupata mchumba.
Yeah.
Tuambie nini wakati huo bado ulikuwa unafanya kazi ya sulubu?
Nilikuwa nafanya kazi ya bawabu. Wakati nilikuwa nafanya kazi ya bawabu na natamani kwamba niwe na boma.
Naam.
Sina pesa hata ya harusi, maanake nilitamani sana kufanya harusi. Na kwa kweli iliweza kutimia ndoto ile ya kufanya harusi, iliweza kutimia. Sasa nilikuwa na mambo mbili mbele yangu, mambo ya kufanya harusi na mambo ya kusoma, kurudi shuleni. Moja likatimia baada ya nyingine, nikafanya harusi kanisani.
Na wakati huo ulikuwa na miaka ngapi hivi?
Yapata kama miaka 31. Naam.
So tutaweza kwenda break. So hiyo basi, mpenzi mtazamaji, tutakaporudi ataweza kutuambia, je, hii harusi ilifanyika ama haikufanyika, na kama alirudi shuleni ama hakuweza kurudi shuleni, kwa sababu sasa hivi ako na miaka 30. Sibanduke. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tuko na Muricho hapa ndani ya KNM Studio ambaye anaendelea kutupia hadithi yake. Tumefika mahali ambapo anataka kufanya harusi na vile vile anataka kurudi shule. Ulikuwa na miaka 30.
Naam.
Je, ndoa ilifanyika haikufanyika?
Ndoa ilifanyika kwa mapenzi ya Mungu.
Naam.
Tunashukuru sana kwa sababu nilipoanza mtu aliniambia kwamba Mungu huchukua hatua wewe ukichukua hatua. Kwa hivyo ni jambo la busara kwamba uchukue hatua katika kila kitu unafanya, unachukua hatua ili Mungu naye achukue hatua. So nilipoambiwa hivyo basi nikachukua hatua, nikatafuta mchumba na tukaenda negotiation, mambo ya dowry negotiation tukafanya, tukamaliza. Sasa tumerudi, tumeketi, tumenyamaza hivyo. Nami nikanyamaza kwa muda mrefu kwa sababu nashindwa nitaanza wapi. Kumbe mipango inaendelea chini kwa chini pale kanisani, wapendwa wameendelea kujiunga waliposikia jambo hilo, na kwa sababu nilikuwa najitolea kwa mambo mengi kwa kanisa, nashukuru askofu wangu aliweza kuniambia kwamba miaka 4 kabla, akaniambia kwamba sitakutetea kwa hawa watu, lakini kile kitafanyika ni kwamba wewe utajitetea kupitia kwa wewe kujitolea kwa kazi ya Mungu, na hawa watu watakapoona hivyo, basi hata nikiwaambia wataweza kujibu kwa haraka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wapendwa waliweza kunishikilia. Jambo hili halikuwa rahisi. Wakati nimekwama kabisa, nimefika mwisho, wakaweza kunishughulikia. Mambo yalikuwa si rahisi kwangu, pesa ilikuwa imenitoroka kidogo, na kugharamia harusi si jambo rahisi. Na nashukuru kwa sababu ya wapendwa wote. Kuna wapendwa, kila mtu alikuwa anakuja ananiambia, mimi nasikia Mungu akinielezea kwamba nikushughulikie hivi. Kuna mama mmoja namshukuru sana, akasema keki yako. Wakati mmoja nimekuja Nakuru katika hoteli moja, tulikuwa tunatafuta vile tutatengenezewa keki. So katika pilika pilika hiyo tukarudi nyumbani. Baadaye nikapigiwa simu, mambo ya keki umeshughulikia? Nikamwambia ninashughulikia. Akasema hapana, nimehimizwa na Mungu kwamba niweze kukushughulikia. Vipi? Kuna mke wa askofu mmoja Uganda, nimempigia simu, nimemwambia akutengenezee keki yako.
Naam.
So keki itatoka Uganda. Mambo ikaendelea hivyo. Mimi sikuwa hata na mpango ya video, sikuwa na mpango ya picha, sikuwa na mpango wowote hadi mahali pafungate.
Naam.
Jambo hilo lilikuwa la kushangaza sana. Lakini wapendwa wakajitolea. Nashukuru askofu sana, askofu na mheshimu sana. Mungu akubariki sana.
So harusi inafanyika. Mama amesema anatoa keki.
Naam.
Tumebakisha suti, viatu na gown. Kulienda vipi?
Mungu akashuka. Askofu amesimama siku moja kanisani akaniambia jana usiku, na mimi nilikuwa nasumbuka sana vile nitapata suti. Akaniambia jana usiku Mungu ameniambia kwamba ninunulie huyu kijana. Kijana Muricho simama, nikasimama mbele ya umati mkubwa sana wa kanisa. Kwa tumekutana makanisa yote. Mungu ameniambia kwamba nikushughulikie, nimshughulikie huyu kijana, mambo ya suti yake, vitu vyake vyote inayomhusu nisimamie.
Oh.
Watu wakashangilia wakafurahia. Jamani, hata kama mtu ni mbaya namna gani, jaribu kufikiria mazuri aliyokutendea. Akasema suti ni yangu, kila kitu ni yangu, shughuli hizo toa kwa mpango wako.
Naam.
Kukaendelea kwamba mchungaji mmoja pia akasema kwamba mambo ya
Yeah.
gown hiyo usiwe na shida nayo, tumeshughulikia.
Oh.
Kuna rafiki wetu ameniambia kwamba gown hiyo tumeondoa.
Naam. So tumepata gown, tumepata keki, tumepata suti.
Keki, naam.
Je, washirika watakula nini?
Hey, washirika wakaanza kushikana kwa pamoja. Wakaanza kushikana pamoja. By the way, jamii ya Kikristo ni ya maana sana hata kuliko jamii ambapo umetoka. Kwa sababu wakati ambapo nilitangaza mambo ya harusi, jamii yote kwa jumla, nilikuwa napigia mtu simu, simu ni kama network haishiki, network haishiki, lakini nashukuru kwa yote. Lakini jamii ya Mungu, jamii ya Wakristo, Biblia inasema tuwatendee wale walio katika jamii ya Mungu, tuwatendee mema.
Naam.
Kwa hivyo jamii ya Mungu iliweza kushughulika. Nirudi nyuma kidogo kusema kwamba askofu miaka 4 iliyopita pia alisema kwamba alikuwa na gari ingine mbovu kiasi. Kaniambia hii gari yangu mbovu ndio itakubeba siku ya harusi yako.
Mungu akahakikisha kwamba atambariki huyo mchungaji wakati ambapo itafika wakati wa harusi yangu.
Mhm. Mm.
Kabarikiwa na gari nzuri, na hiyo gari ndio ilishughulika katika mambo mengi, kutubeba na kutufanya kila kitu ikiwa mpya.
Eh. Mhm.
Na nashukuru. Na pia akasema kanisa liko limalizika kutengeneza, kujenga. Akasema kwamba wakati ambapo kanisa hili itaisha kumalizika, harusi yako ndio itakuwa ya kwanza kufanyiwa katika nyumba hii.
Eh.
Tulipendana sana. Na akaniambia hivyo, akaniambia harusi yako nitakuwa ya kwanza kufanyia katika kanisa hili. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika.
Wow.
Ilivyofanyika. Harusi ambayo ilifanyiwa ndani ya kanisa hiyo mara ya kwanza ilikuwa ni yangu.
Wow.
Nashukuru sana.
So tukapata gown, tumepata kila kitu.
Magari pia tumepata, tumepewa na washiriki. Washiriki wametolea magari yao.
Mhm. Naam.
Komiti ambayo ilikuweko inahusika, kamati husika, waliweza kushughulikia mambo ya mafuta ya magari.
Mhm.
Yule alileta video mimi sijui.
Oh.
Mambo ya kwenda Fungate mimi sielewi. Nilipewa tu risiti wakati wa mwisho, nikaambiwa kwamba hoteli fulani umelipwa, nichukua risiti ndio hii.
Uliambiwa. Wow.
Kapelekwa pale.
Mhm.
Naam.
Na hivyo ndio harusi ilifanyika.
Naam.
So wewe ulichangia nini katika hii harusi?
Nashukuru kwamba nilitafuta pete nzuri. Niliweza tu kununua pete na ningependa pia kuchangia, lakini sasa watu wameniambia kaa chini, wewe ulitumikia Mungu, sasa wachia sisi Mungu atutumie kukutumikia.
Mhm. Amejitolea. Mm. Mhm. Naam.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Wow.
Wakashughulika, kila chakula kililiwa kabisa, watu wakashiba, na mambo mengine yote ambaye ninaweza kosa kusema hapa iliweza kushughulikiwa.
Mhm. Naam. So kila kitu ilishughulikiwa.
Naam.
So harusi imefanyika, bado uko na ile wazo la kurudi shuleni.
Naam. Yeah.
So nini kiliweza kufanyika baada ya wewe kutoka Fungate?
Oh, nimeendelea na kazi kidogo ya bawabu, lakini pia na niko katika ndoa na kazi ya bawabu, lakini nikafika mahali nikasema sasa kazi ya bawabu lazima tutaacha.
Mhm. Mm.
Lakini pia nikiwa kule nilikuwa naomba sana Mungu nifungulie mlango.
Mhm.
Kwa kuwa na ule maombi tunaomba wakati mwanzo wa mwaka. Mwanzo wa mwaka ni vizuri kuhusika katika maombi ya mwaka wa kwanza. Mwanzo wa mwaka kuomba. So nilikuwa katika maombi hiyo. Wakati mmoja nikahimizika kwenda katika shule moja ya JM Memorial Secondary School.
Mm. Mhm.
Nikasikia tu niende kule niombe kazi.
Mhm.
Katika ile harakati ya kuomba kazi, naibu wa mwalimu kwa akaniambia, kwa nini usisome?
Oh.
Kwa nini usikuje hapa badala ya kulipa shilingi 5,000 ukuje usome, maisha yako ichukue mkondo mpya? Nikamwambia ana financer, will be my financer. Akamwambia weka hizo odds kando. Akanitia mama mmoja yuko, alikuwa kidato cha 4 wakati huo. Akaniambia kuja ongea na huyu, mwambie vile alirudi shule, historia yake.
Naam.
Akasema alirudi shule akiwa amekaa miaka 6 nyumbani, akarudi shule. Na alikuwa ameolewa.
Oh.
Na alikuwa tu katika ndoa hata akiendelea kusoma. Na akanitia moyo kabisa. Mimi nikaweza kurudi shuleni. Nikakosa nafasi katika kidato cha 4 na cha 3, lakini nikapata nafasi katika kidato cha 2. Nikasema siwachi nafasi hiyo. But when nilikuwa naingia nikapelekwa kwa mwalimu mkuu, akaniuliza kwamba who is your financer?
Oh. Mhm. Oh.
Swali ambalo lilikuwa ngumu kwangu kuweza kujibu.
Mhm.
Nikamwambia don't mind about the financer. Imeshughulikiwa, mambo yote yameshughulikiwa. Na sina habari nani atakayeshughulikia. Hilo jambo liliniatua moyo kidogo. Nani atakayeshughulikia jambo hili?
Naam.
Lakini Mungu amesema nenda ukachukue barua. Nimemaliza maombi, nikaambiwa niende nichukue barua na Mungu. Sasa nimechukua barua na nimekuja naye nyumbani.
Unaposema kwamba ulimaliza maombi, aje ulikuwa maombi ya kufunga na kuomba kwa siku ngapi?
Naam. Naam. Naam, 11. Siku ya 11 nikasikia ndani yangu nenda ukachukue barua shuleni ya admission.
Naam.
Nikaenda nikachukua barua, lakini kabla ya kuchukua barua nikaambiwa kwamba nitafanyiwa mahojiano. Nitafanyiwa mahojiano. Na nimekaa miaka mingi nyumbani, miaka 10, lakini nitafanyiwa mahojiano.
Mhm.
Basi mwalimu mmoja mzuri sana akapatiwa hiyo jukumu, akaambia fanyia huyu mahojiano katika somo la Kiingereza katika subjects 3, kemia, language na mathematics, na out of 60 iwe 20/20, out of 60 apate 35%. Tulipoenda na yeye tukaongea na yeye, akaniongelesha mambo mengi. Mwisho akaniambia mahojiano imeisha, interview imeisha. Na akaambia mwalimu mkuu nimemalizana na yeye na ako sawa kabisa.
Mhm. Mm.
Amepata ile marks ulikuwa unataka. Oh, sawa. Kama umemalizana na yeye nampatia admission letter. Nimekuja na admission letter kwa nyumba.
Na una hela.
Sina hela, sina mbele, sina nyuma mimi.
Oh. Mhm.
Nikamwongea na mke wangu, mke wangu akasema wewe unamsikia Mungu basi mwambie Mungu ule ule alikwambia uende uchukue barua. Nikachukua ile barua nikainua mbele za Mungu. Mungu, sasa hii barua iko mbele zako.
Oh. Mm.
Nataka kurudi shule. Mambo ya shule ikaingiana mzuri.
Wow.
Mama mmoja kanisani, asante kwa huyo mama, yeye anafanya hapa PGH.
Mm.
Ana ni bibi ya mchungaji.
Naam.
Akasema, hey, kuna jambo Mungu ananihimiza juu yako.
Eh.
Sielewi ni nini, sijui ni kupeleke chuo ama ni kufanye nini, nikupeleke chuo yani college ama ni sijui, ninasumbuka sana, nasumbuliwa na jambo hilo, na hakuna mwingine anasumbuliwa na jambo hilo, ni mimi nasikia kusumbuliwa na kukorogwa.
Ah. No.
Nikamwambia sasa ni barua ndio hii.
Wow. Unaposema kwamba ulipata hiyo barua ya shule, au kuweza kuzungumzia swala hili na mtu yeyote?
Naam. Sikuzungumzia swala hili na jambo na mtu yoyote, kwa sababu sasa ni wewe, it is you and God. Unaweza kumwambia mtu jambo, kuna mambo unaweza ambia mtu akuvunje moyo, usikie umevunjika moyo kabisa, akwambie sasa wewe nini na uko na jamii, sasa unarudi shule kufanya nini?
Naam.
Ni jambo si rahisi, ni Mungu azungumzie mtu kabisa.
Naam.
So ule mama amechukua hatua, nimempatia barua nikamwambia yale Mungu anakuhimiza ni haya. Akachukua barua ile akaniambia sasa hii inataka pesa ngapi?
Oh.
Kaambia hii barua inataka around 20,000. Within 4 days I'm supposed to report to school. Akaniambia hata not 4 days, right away now. Let's go to town.
Wow.
Inataka 20,000. Yes. Akaingia kwenye akaunti yake akatoa 20,000. Akanipa. Akaniambia enda shughulikia kila kitu, rudi shule. Niko na jamii. Maswali yakanikujia pia kama mwanadamu. Sasa niko na mke, sasa kutakuwa namna gani, mambo yatakuwa ngumu kidogo ama itakuwa namna gani?
Uko na mke?
Lakini akasema kwamba mambo yote usistuliwe na jambo lolote. We nenda shule, mambo mengine yatajileta. Na mambo mengine yakajileta kutoka hapo.
Wow. So ukarudi shule baada ya miaka 10.
Nikarudi shule. Naam.
So ulipoingia kidato cha pili ulikuwa na miaka ngapi?
Yapata kama miaka 31 sasa.
Ulikuwa na miaka 31 na umerudi kidato cha pili.
Naam. Nirudi kidato cha pili.
Je, unajua ukisema miaka 31 umri wako ama kimo chako ama physically unakaa mkubwa.
Naam. Naam. Mkubwa na.
Je, wale watoto ambao uliwapata pale walikuchukulia vipi?
Nashukuru kwa sababu nilipoingia darasani wanafunzi hao walinipokea kwa furaha. Nilikuta mwalimu mmoja wa fizikia. Na mwalimu mmoja wa fizikia akanikaribisha, yeye ndiye alikuwa class teacher. No, not class teacher, lakini yeye ndiye alikuwa darasani akifunza wakati huo. Akaniambia kwamba, nikasikia wanafunzi wamepiga makofi. Ingawaje alikuwa ameambiwa kuna mzee anakuja kusoma na nyinyi. Wanafunzi nilipoingia wakapiga makofi, wakanitafutia kiti haraka. Wakaniambia unataka position gani? Nina shida ya macho kidogo, siwezi kuona mbali. Kwa hivyo wakaniweka hapo mbele, nikaketi hapo mbele. Na tukaendelea na masomo na wao.
Wow.
Waliniheshimu kabisa.
So safari yako imeanza tena upya ya masomo.
Naam.
Umeingia kidato cha pili na vilevile uko na mke pale nyumbani.
Naam. Naam.
So yule mama ambaye alitangulia kulipia ukiwa kidato cha pili, je, aliendelea kulipia mpaka kidato cha 4?
Naam. Alishughulika kila kitu mpaka kidato cha 4. Na jambo la kuongezea ni kwamba aliweza kushughulika kile chakula na ada ya kulipa nyumba. Mambo yote akasimamia. Nashukuru huyo mama ni mnyenyekevu sana na yeye humsikia Mungu. Nimeingia shuleni na shuleni kule kuna Christian Union na tukapambana kabisa, tukaanza maombi. Tukaanza maombi kwa kila juma tulikuwa tunaomba, tukiomba leo Jumatatu, juma lijalo tutaomba siku ya Jumanne, kufunga na kuomba. Na wakati wa chamcha tunaenda kule katika chumba ya maombi tunaomba, tuka mobilize maombi kabisa. Na shule hiyo hali yake ikaenda juu sana kimichezo na pia katika hali ya masomo, shule hiyo ikaboreka sana kupitia kwa yale maombi. Yale maombi tulianza na tulikuta ikiendelea, lakini tukatia nguvu sana. Na nashukuru sasa linaendelea vizuri.
Wow.
Naam.
So safari yako imeanza ya masomo, umefika mahali umemaliza kidato cha 4.
Naam.
Je, baada ya kidato cha 4 ulienda wapi?
Baada ya kidato cha 4 basi ni kuna kitu tunasema kwamba kila mtu ana mtihani wake, na lazima ukisoma katika masomo ya maisha lazima umalize, ufanye mtihani. Sasa ninaona kwamba sikuwa nimemaliza mtihani wangu wa kuwa bawabu. Hiyo nilichukulia kwa kiroho sana kwamba sikuwa nimemaliza.
Naam.
Kwa hivyo nilirudi nikaandikwa kazi katika baada ya kufanya, nikafanya kazi ya kuchimba kware.
Oh.
Nikaenda kware, nikafanya kware kwa yapata miezi 3. Baada ya hapo miezi 6 iliyofuata nikaingia katika shule ya upili ya wasichana ya Jomo Kenyatta.
Naam.
Nikafanya kazi ya bawabu. Na haikuwa rahisi kwangu kwa sababu dhihaka ilikuwa mingi sana.
Oh.
Maanake niko pale kwenye lango, na lango la shule ya Jomo Kenyatta, girls na boys yote inaangaliana na barabara. So nikiwa pale niko na sare zangu za kazi na fimbo, watu wanapita pale wana, nimemwona akiwa watchman tena, kwani alisoma ndiye aende akuwe watchman. Watu huongea mambo mengi.
Oh.
Na nashukuru kwa sababu mambo haya yanakuja kutuinua kiwango hata kiwango.
Naam.
So wakasema hivyo. Nikaendelea tu katika kujikaza. Baada ya miezi 6 nikasikia kuna mahojiano, interview inaendelea katika shule ya wavulana.
Oh, ya Jomo Kenyatta pia.
Yeah. Na inataka yule ambaye atasimamia maeneo ya mabweni, the boarding department. Kuna ofisi imeanzishwa katika mashule makubwa na sana sana inapatikana katika vyuo vikuu. Inaitwa janitor, kazi ya janitor. So nikaweza kuenda kufanya yale mahojiano. Na walitaka mtu ambaye alikuwa na diploma in any area. Lakini mimi sikuwa na diploma.
Ndio tu umemaliza shule.
Nimemaliza shule, nimekuja nimefanya kazi ya bawabu kidogo, nimefanya kazi ya kware kidogo, nikaingia pale. But katika mahojiano wakakuta kwamba ninaweza kuelezea maisha yangu kwa mapana na marefu. Basi wakanichukua.
Wow.
Nikawa the best.
Just like that.
Yes.
Na hukuwa na diploma.
Na sikuwa na diploma.
Na safari ikaanza ya kuwa
Safari ikaanza ya kuwa janitor, nikafanya kazi ya janitor, tukaboresha mambo katika shule hiyo. Na nikaamua kwamba pia nikiwa hapo during the holiday naweza enda soma. Naweza enda somea mambo ya ukufunzi.
Wow.
Na nikawa ninaenda wakati mmoja moja, wakati ambapo shule inafungwa naenda nasomea mambo ya ukufunzi. Tunasema P1. P1 kwa wale ambao wanaelewa.
Naam.
Na nikaendelea vizuri namna hiyo.
Naam.
Yes.
Hadi ukamaliza diploma yako.
Nikamaliza kosi yangu ya certificate ya P1.
Unajua wakati ambapo umekuwa ukinielezea story kuhusu wewe kurudi shuleni, wewe kuomba, ni imani tu.
Naam. Naam.
Na kuna watu wengi sana ambao wanakutazama hivi sasa na wanapitia changamoto mingi sana sana.
Naam. Naam.
Kwa mfano tukiangalia sana, ukiangalia social media siku hizi, unapata watu wanataka kujitia kitanzi kwa sababu ya swala ambalo wanapitia.
Naam. Naam.
Wewe ulirudi shuleni ukiwa miaka 31 na hauku give up.
Yeah. Naam.
Je, unaweza waambia vipi ukitazama hii kamera?
Naweza kuambia watu wasipoteze matumaini katika maisha. It is never late until it is late. Brethren, let's hope in God. Tupatiane matumaini yetu kwa Mungu na Mungu atashughulikia haja zetu. Wacha haja zetu zijulikane na Mungu. Wanadamu wanaweza jua na wakucheke na wakudharau, lakini ni vizuri kuangalia life in another face, ya kwamba kuna matumaini, kuna matumaini katika Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanataka kupoteza matumaini, wamepoteza matumaini katika maisha haya, bado kuna matumaini. Ikiwa nilirudi na miaka 31 na leo niko mahali ambapo niko, nitakuja wakati huo mwingine nitaelezea baada ya kufanya kile ninachofanya, natarajia kufanya, nitakuja kuelezea vile hali itakavyokuwa na vile nimeweza kuvumilia katika mambo hayo. Mambo si rahisi, lakini itabidi watu waweze kujitahidi katika maisha haya. Kusoma ni ya busara. Ukiangalia maisha yangu na wakati ambapo sikuwa nimesoma, kuna tofauti kubwa. Kuna tofauti. Nakutana na watu wanasema, ai, is it you really? Ni wewe kweli huyu? Lakini nawaambia ni mimi kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu yangu, kwa sababu Mungu amenineemesha. All things worketh for good to them that loves God and to them that have been called according to his purpose.
Amen.
Kwa hivyo usipoteze matumaini, jitie nguvu katika Mungu.
Naam.
Asante.
Na tuzungumzie kidogo kuhusu the power of prayers.
Naam.
Ukiangalia safari yako yote, umeweza kuinvolve God.
Naam.
Unaenda unaambia, unashika certificate hivi unaambia Mungu, ndio hii nimeendea nena.
Naam. Naam.
So unaweza zungumzia nini kuhusu nguvu katika maombi?
Ni vizuri kuomba, ni vizuri kumtafuta Mungu katika maombi na kumtumainia tu Mungu. Mambo yanaweza kuwa si rahisi, lakini pitia mambo hayo, pigana na mambo hayo. Hakuna jambo mimi naona ikiwa kubwa kwangu. Ninaona mambo yote ikikuja tu ile inakuja na kukabiliana nayo na kusonga mbele, na kusonga mbele. Maombi. Maombi ya kufunga na kuomba ni maombi mzuri sana ambayo inafungua milango ya maisha yetu. Naam.
Ulizungumzia swala fulani kuhusu tithing, kuhusu kugive 10%.
Yes. Naam.
Je, kuna wale watu ambao hawajui siri ya kutithe? Unaweza, ni nini ambacho umeweza kugain baada ya wewe kutithe?
Nasema kwamba kuna Mungu anakupatia afya nzuri. Kwa sababu hakuna siku unaenda kulazwa hospitalini. Mungu amekupatia afya nzuri. Ni kwa sababu gani? Wewe ni lazima ujue kwamba kuna sehemu ya Mungu katika kila kitu ambacho unapata. Kuna sehemu ya Mungu, tithing, ili kwamba usiishi chini ya laana, ili unapopata mshahara wako usiingie katika mifuko ambayo imetoboka. Biblia inasema kwamba unapata mshahara unaweka katika mifuko ambayo imetoboka. Mifuko ambayo imetoboka ni nini? Ni mambo ya hospitali, magonjwa, shida, pesa hazikai kwa mfuko yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mahali umeachilia. Kuna mahali ambapo haujaweza kuta. Tithing is very important. Ni jambo ambalo Mungu anatarajia kutoka kwetu, sehemu ya 10, ili kwamba tuweze kubarikiwa na mambo yote, iwe ni afya, iwe ni maisha ya kiroho, uweze kubarikiwa na uweze kunawiri. Hautaishi hospitalini ikiwa utakuwa mtu ambaye Atazingatia mambo ya kutoa fungu. Si jambo rahisi. Mimi nilianza na shilingi 8. Naambiwa weka kwa bahasha. Nilikuwa nasikia vibaya wakati mchungaji ananiambia hivyo. Lakini leo hii, hiyo mchungaji yuko hapa Nakuru, lakini naomba tu Mungu ambariki sana. Alinitia nguvu, aliniambia ukitaka kufanikiwa lazima utoe fungu la kumi ya kila kitu ambacho Mungu amekubariki naye.
Naam.
Iwe ni mahindi, iwe ni maharagwe, iwe ni wanyama, iwe ni nini, unamtolea Mungu.
Wow.
Jambo la busara.
Unajua wakati ambapo ulisema uliingia shuleni ukiwa na miaka 31.
Naam.
Unapata sasa hivi kuna watu ambao wanatamani kurudi shuleni, lakini wanasema ai, na huu umri wangu mimi siwezi rudi shuleni.
Naam.
Watie moyo.
Nataka kuwatia moyo, it is never late until it is late. Watu wajitolee. Kama unasikia ndani yako una huo msukumo wa kurudi shuleni, rudi shuleni, enda ukasome. Maisha yako yatachukua mkondo mpya. Ukisoma, hautahangaika. Masomo Mungu ametupatia kama njia moja ya kuweza kutusaidia kukimu haya maisha. Maisha si rahisi bila kusoma. Ni vizuri kusoma. Naam.
Wow. Na naona muda wetu umetupa kisogo.
Naam.
Unajua tungezungumzia mengi sana yanayohusiana na maisha.
Naam. Naam.
Unajua tungezungumzia mengi sana yanayohusiana na masomo.
Naam.
Lakini sina budi la kusema shukrani kwa kuweza kuja studioni.
Naam.
Tumefurahi sana sisi kama KNM Media kuwa na wewe hapa.
Naam.
So Mungu aweze kubariki, Mungu aweze kuinua.
Asante.
So mpenzi mtazamaji wa KNM, tumeweza kufika tamati cha kipindi cha My Story His Glory. Mimi ni Nelly Princess. Hadi wakati mwingine ambapo tutaweza kuwa na mgeni hapa studioni ambaye ataweza kutupatia historia yake. Bye bye.